Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Simba! Simba! Ndugu mwenyekiti, kwanza niwashukuru viongozi kwa kunialika mzee wenu kwa heshima mlionipa na imani kwamba mnaendelea kuniheshimu mzee wenu. Asante sana mwenyekiti na wenzako. Nachotaka kusema kwanza, tunachotaka kufanya mwaka huu kwa uwezo wa Allah kuchukua kikombe hichi cha kombe la shirikisho, kwa sababu mwaka 93 tuliingia fainali mashindano haya haya, tulicheza na Stella ya Abidjan kule kwao, tuka draw bila bila.
Kwamba mwaka huu tunataka kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho, sio nusu. Tulishafika fainali mashindano haya, tunataka tuvunje
Rekodi yetu sisi wenyewe,
na hilo inawezekana.
Inawezekana kwa sababu
Hawa jamaa hawajakuja.
wakati mimi naingia madarakani na wenzangu Kaduguda, tulikuta Simba ina makundi 7. Kuna Simba Futali, Simba Magorofani, Telebani, Banyamulenge, makundi 7. Tulichofanya mimi na katibu wangu mwenye akili nyingi huyo, tukakaa kikao tukasema, bwana, hapa tuwaite makundi yote 7 tuyaite yakae pamoja, tuvunje ule kutokuwa kuelewana, tuweke Simba iwe moja. Na kweli tufanikiwa. Tuliita makundi yote 7, tukakaa nao klabu, tukapiga maneno, tukaelewana, tukapiga mpunga, basi hatukufungwa hata mechi moja. Na hii ndiyo anayoifanya Ahmed Ally sasa hivi. Alichokifanya Ahmed Ally na wenzake kwa makulaka kuleta umoja na mshikamano katika Simba. Kama unavyoona hapa, wanachama washabiki wametoka maeneo mbalimbali. Kwa umoja wetu mnauona umoja huu ambao watu wengine hawana wa umoja.
Kweli kabisa.
Nikupongeze sana Ahmed Ally pamoja na mwenyekiti Mangungu. Lakini nataka niwaambie leo, Ahmed Ally ni nani? Labda mumfahamu vizuri. Mimi namjua nje ndani Ahmed Ally. Alikuwa anakuja klabu akiwa kijana mdogo, makao makuu ya klabu ya Simba pale. Anakuja kusikiliza maneno ya wazee, stori za wanachama pale kuhusu timu yao. Alafu alikuwa na tabia moja, anaweza akakaa afu akapotea. Sasa tunaulizana kama mzee Darus pale, kama Mohamed Omari pale, mzee Mselem, huyu Ahmed yuko wapi mtoto huyu? Manake ni msemaji mzuri toka wakati huo kabla hajawa mwandishi wa habari. Basi kidogo anakuja na fuko la lambo. Anakuja na fuko la lambo. Kumbe ametoka sokoni Kariakoo kutunulia matunda wazee wake. Tukifungua lile fuko tunakuta kuna mananasi, kuna mapeazi, kuna maepo, kuna maembe, kuna machungwa, alafu anakaa anacheka tu.
Kumbe kawaida yake.
Wazee tunakula pale. Lakini kwa kuwa na akili nyingi wa Ahmed, wakati ule Azam au Bakhresa wanauza maji ya packet ya 50 50. Sasa kwa akili yake huyu kijana sasa, nanasi na maji itakuwa sawa sawa kweli? Sikutakuwa na ukakasi, anapotea tena. Baada ya dakika 20 anakuja na madafu. Yaani utamu kwa utamu. Mtoto ana akili nyingi sana huyo. Basi baada ya mwaka mmoja hivi akapotea kabisa pale. Jamani, yule mtoto yuko wapi? Bado tuna hamu ya machungwa, hatumuoni kijana. Kaja baada ya miaka 5 nadhani kitu kama hivi. Kaja pale ni mwandishi wa habari wa Star TV. Hey, Ahmed amekuwa mwandishi wa habari. Nilipotea kwenda kusoma kidogo. Sasa nikamwambie, huyu ni Simba, amezaliwa ndani ya Simba. Hajazuka.
Hai, sasa
Anayejua vizuri sana klabu ya Simba, kwa sababu alikuwa anashinda makao makuu ya klabu ya Simba, ni mtoto wa pale pale, sio wengine, sio makatibu wenezi. Huyu sio katibu mwenezi, huyu ni msemaji kwa taaluma. Angalia jinsi anavyojua utani wa jadi, kwa sababu alikaa na sisi wazee. Wazee hatutukanani, hatugombani na wenzetu, maneno mujarabu kabisa. Hata ukimsikia akizungumzia Yanga anaizungumzia vizuri tu, utani ule wa jadi, hazungumzii maneno ya ukakasi. Kwa hiyo mimi nasema ndugu zangu, tumpe ushirikiano mkubwa kijana wetu. Ili jambo nalifanya ni jambo kubwa sana. Pengine wanangu, ninawaomba sana, tarehe 17 tujitokeze kwa wingi sana, kwa wingi sana. Tumepewa nafasi ya watu 60,000, tujaze kuliko Simba Day, tujaze kuliko Simba Day. Maanake mimi na mwenzangu ndio mwenye Simba Day yetu, tujaze kuliko Simba Day. Ninaamini yule wanaitwa nani wa jamaa? Baki nishasahau kabla hata hujafika.
Orlando.
Orlando. Orlando au Palace?
Orlando Pirates.
Orlando Palace. Sasa ukichanganya hapo wanachukua 5.
Wewe
Kwa hiyo ninachoweza kusema, kwanza tusiwadharau. Ni timu nzuri, timu kubwa, kwa sababu sisi tumezaliwa 36, wale wamezaliwa 37. Si wadogo, wazee wenzetu. Wao wana uzoefu na sisi tuna uzoefu. Tusiwadharau. Twendeni tukashangilie vijana wetu kama tulivyofanya na wale Aseki, Genda Marine, naona bwana. Tunatoa morali kwa wachezaji wetu. Mwenyekiti Mangungu, muongee na wachezaji wajue umuhimu hasa wa mechi ile. Wajue umuhimu hasa wa mechi ile. Na kama mtaweza, mimi mzee nipeni nafasi nikaongee nao. Wachezaji wengine wanakuwa hawajui wanachama wanaumia namna gani, washabiki wanaumia namna gani. Watu wanakufa kwa ajili ya timu yao. Tunaweza mtu kwa mfano unaweza kutoka kufungwa, utakuta mchezaji kavaa headphone.